Kama alivyokuwa nasema Jemedari, ukiangalia ile mechi ni kama au mwalimu Tausi hakuwa anawafahamu Mbeya City, akafanya rotation ya kikosi chake, lakini alichokuja kukutana nacho kwenye uwanja ikawa ni kitu cha tofauti, kwa sababu ukiangalia hata level ya baadhi ya wachezaji wa Mbeya City, kuna wachezaji ambao ni wameshacheza ligi na wana uzoefu na wakaonesha kitu cha tofauti ambacho pengine mwalimu alikistukia tu uwanjani wa Azam.
Yeah. Yeah.
Well, kwanza ni wape credit Mbeya City. Sitaki kuwanyima credit kwa sababu walikuwa na siku nzuri sana. Kuna muda mnapata matokeo afu mnasema the world did its job, ukuta umefanya kazi yake. Nadhani jana goalkeeper wa Mbeya City ndo man of the match. Yani no doubt alikuwa na mchezo mzuri sana, alifanya saves nyingi sana. First half karibu saves 5 ambazo zilikuwa zinaingia. Nenda kamuulize Lassana Diao, atakwambia sitaki kukutana na yule goalkeeper kwa sababu kila akijaribu jana goalkeeper alikuwa ana punch, alifanya vizuri sana goalkeeper wa Mbeya City jana. Lakini walikuwa wanaviashiria pia vya bahati Mbeya City. Unajua ni katika michuano kama hii ya mtoano unahitaji kuwa na quality, unahitaji kuwa na siku nzuri, unahitaji kuwa na bahati. Nadhani hivyo vitu vyote kwa Mbeya City vilikuwepo. Hata goli walilofunga jana Tobias ni goli zuri sana ambalo pia lilikuwa na makosa ndani yake kwa mlinzi wa Azam, umeona eh? Kwa maana ya Fuentes should have done better kwa experience aliyokuwa nayo, angeweza kuclose au angeweza kumtia pressure mfungaji kwa maana Tobias, lakini hakufanya hivyo. Kwa hiyo goli limeingia tayari dakika 64 na ilikuwa ni plani ya Mbeya kwamba tutakuwa compact, tutajaribu kuwachanganya kichwani, kwa sababu kadiri muda unavyosogea ndivyo wanavyojaribu kusacrifice, wanatuma idadi kubwa ya wachezaji kuja kutushambulia, kwa sababu sisi ni timu ya championship. Kwa hiyo na sisi tutapata mianya, tutakapoenda mbele basi tutafanya vitu vinatokea. Wamepata throw in, wamerusha, imepigwa cross kwenye box, jamaa kaunganisha. Technique ilikuwa ni ya kipekee sana na goli limekuwa zuri sana. Mimi siwezi kumlaumu kocha wa Azam
Kwa nini?
kwa sababu nimeona mwendelezo wa makocha wote Azam unakuwa hivi hivi kwa miaka 10 iliyopita. Nenda kamchukue Jose Mourinho, mlete Azam, bado na yeye utamuona rubbish. Jose Mourinho. Chukue Pep, mlete Azam, utamuona rubbish. Azam mimi niliwaambia hapa mwanzoni mwa msimu, mashabiki wao wakawa wananifuata, wananisema, wananitukana. Azam ni katimu kadogo ambako hakana malengo.
Hivi mashabiki wa Azam wanatukana na wewe?
Vibaya mno. Vibaya mno.
Mimi nilijua wenyewe ni waungwana kidogo.
Wanatukana ni noma sana. Wana wale mashabiki wao wanaonekana wakoloyo sana. Wanatukana kweli, wanakufuata, wanakutukana.
Naam.
Kwangu mimi Azam ni katimu kadogo ambako hakana malengo yoyote. Yaani msimu ukianza na kenyewe kapo. Hivyo hivyo utakavoisha ndivyo hivyo. My friend, ukitazame miaka 5 iliyopita Namungo alienda kwa mara ya kwanza kwenye michuano ya kimataifa kombe la shirikisho, akafika hatua ya makundi. Azam wana budget kubwa. Wana budget kubwa, wana kila kitu. Lakini angalia ambavyo wamekuwa na struggle kwenye michuano ya kimataifa kwa siku za hivi karibuni.
Udogo wa timu na ukubwa wa timu tunaupimaje Hans?
Timu kubwa huwa inawaza kushinda vikombe.
Okay.
Siamini kama Azam wana malengo ya kushinda kikombe. Na mimi nilitabiri Singida wangeweza kumaliza juu ya Azam. Ni basi tu nao Singida wana utoto utoto wao wanauonesha msimu huu. Lakini kama wangekuwa serious,
Wao Singida sio katimu kadogo, au si?
nao wana utoto utoto wao, nadhani tumekuwa tunauzungumzia. Yaani kila mtu anajua utoto wa Singida ulivyo.
Wana changamoto zao.
Wana changamoto, lakini Singida wangeamua kucheza mpira, trust me, Azam wanamaliza nafasi ya 4 nyuma ya Singida. Yaani wanamaliza nafasi ya 4. Azam kuna shida kubwa ambayo inaendelea po mkali. Mentality yao ni ndogo sana. Kuna muda jana namwangalia Sira anaenda kupiga ile penalty. Afu najiuliza huyu kwani anawaza nini? Poor penalty katika moment kama ile pale. Amecost team, imetolewa, should have done better. Huwezi kupiga penalty ya vile kwa class aliyokuwa nayo.
Mimi yeah.
Kamanda, kabla hujazungumza haya ambayo tunayazungumza, juzi pia tulizungumza, ulibainisha kwamba viongozi wa Azam FC hawana meno ukilinganisha na viongozi waliopo Simba na Yanga.
Yes. Yeah, hoja yangu nilisema kwamba Azam wanakosa ule utamaduni wa ushindi.
Utamaduni wa ushindi.
Na nikakuuliza huo utamaduni wa ushindi unaanzia wapi?
Kwa viongozi.
Viongozi wanatakiwa kufanya nini? Ingali wao wamefanya usajili na coach yupo, mnakwenda kucheza na Mbeya City.
Tulizungumza na napenda kunukuu maneno ambayo tuliyazungumza mimi na Hans hapa wiki iliyopita, na wala hata tu wiki haijatimia.
Ndio.
Maana nadhani tulizungumza hapa ilikuwa Jumatano, sijui Alhamisi ile.
Ilikuwa Ijumaa.
Ni Ijumaa eh?
Ijumaa.
Yes. Unajua kwenye football kuna wakati huwa tunasikia neno ruthless, ukatili, kwamba wewe kama unataka mafanikio unatakiwa kuwa na maamuzi ya kikatili.
Yeah.
Tukatoa mfano hapa, tukawatolea mfano Mamelodi Sundowns, wamemnyoa Rulani Mokwena, amechukua ubingwa wa 8 mfululizo, lakini by the time Sundowns wanachukua ubingwa kwa mara ya 8, ubingwa wa PSL sio tena priority kwao. Kuna kitu kingine ambacho anakitafuta na ni ubingwa wa Afrika.
Twende hapo taratibu taratibu.
Sawa?
Azamu kwenye kutimua makocha pia nao wapo. Kwa hiyo huo sio ukatili.
Wapo. Tunakwenda huko.
Naam.
Ukiangalia wote hapa we are in agreement kwamba kocha Rachid Taoussi anapaswa kuendelea kupewa muda.
Naam.
Lakini kwangu mimi ile kurunzi yangu mimi naimulika kwa wachezaji wa Azam. Unajua wachezaji wao kama wao, kuna wakati huwa wachezaji tunakuwa hatuwawajibishi ipasavyo kulingana na kile ambacho wanastahili kuwajibishwa. Of course huu ni mchezo wa mpira wa miguu, ni mashindano ambayo hata Mbeya City walifika pale sio kukamilisha idadi, walifika pale kushindana na wameshinda na wanastahili kupongezwa. Sawa. Lakini huu ni mwendelezo wa kutofanya vizuri wa Azam FC ambao kuna wachezaji pale ambao by now wamekaa muda mrefu, lazima wajitathmini nafasi zao. Kwa hiyo kwangu mimi the first suggestion haiwezi kuwa kocha afukuzwe, kwa sababu huyu ni kocha ambaye tumezungumza mwanzoni kwamba anahitaji kupendekeza ni nani aondoke asikilizwe, apendekeze ni nani asajiliwe asikilizwe na aende pre-season.
Yeah. Nani anapaswa kuwawajibisha wachezaji uwanjani wawajibike ipasavyo?
Ni viongozi, ni viongozi, ni viongozi, lakini huo mchakato sasa ndio utapita kwa kocha, kwa sababu yeye hapa maanake wachezaji ndio wanasababisha mpaka kocha mustakabali wake ujadiliwe.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo na yeye mwenyewe he has to recommend kwamba bana, kuna huyu James Akaminko nikimwangalia namuona ni mchezaji mzuri lakini hajitumi. Sawa. Kuna huyu hapa Idinado nikimwangalia is a good player lakini too inconsistent, kashaka Azam zaidi ya 4-5 seasons, anakupa msimu huu mzuri, msimu unaofuata wa kawaida, msimu unaofuata mbaya, msimu unaofuata mzuri.
Naam.
So uhitaji kuwa na wachezaji ambao they are that inconsistent.
Unajua kuna kitu kimoja po. Mimi ukiniuliza nashauri nini Azam wafanye, nitawashauri kitu kimoja kikuu, kwa sababu matajiri, familia ya Bakhresa wako na a lot of money, wana pesa, wanaweza kumbai mchezaji yote ambaye wanamtaka barani Afrika.
Yeah.
Wana huo uwezo, wana hiyo power, wakiamua wao wenyewe. Wanatakiwa kufanya kitu kimoja kizuri sana. Ile management iliyokuwepo ya Azam wanatakiwa kuipruni. Unajua kuipruni?
Yeah.
Wanatakiwa kuipruni ile management iliyokuwepo. Watafute watu wa mpira. Tafuta mkurugenzi wa michezo, tafuta mkurugenzi wa ufundi if possible.
Si alienda pale Tiboroa naye akaa muda mchache tu ameondoka.
Ndicho na I think naelekea
Maana yule ni mtu wa mpira naye. Yeah.
ile management yote itoe. Tafuta hao watu waweke pale. Ukishawaweka pale, utakachotakiwa wewe ni kuwawezesha sokoni, kuwawezesha kiuchumi, alafu waachie wao, usiwaingilie kwenye maamuzi. Trust me, anaweza akaja kocha Azam ambaye anataka kutengeneza nidhamu na mentality ya kupambana, lakini kuna wachezaji wanaenda direct mpaka kwa wamiliki wa Azam. Mchezaji akipigwa bench ana uwezo wa kupiga simu moja kwa moja kwa mzee Bakhresa, huyu kocha simuelewi.
Iko hivyo.
Na kocha naye anakuwa kwenye wakati mgumu sana.
Yeah.
Nadhani hapa Hans tuweke sawa kidogo. Mzee, kwa ninachojua mimi, Mzee Bakhresa yeye individually hahusiki directly na Azam.
Mabosi wa timu ni wale vijana wake.
Sio hahusiki tu, hajawahi kuhusika hata siku moja.
Kwa maana ya watoto.
Kwa hiyo unless unachojaribu kumaanisha ni kwamba simu zinapigwa kwa wale
Of course. That's my point. Ndio point yangu hiyo. Kwa wamiliki.
Kina Yusuf Bakhresa.
ambao
Ndio point yangu hiyo.
moja kati ya vitu ambavyo mimi napenda ieleweke, I can assure you Mkai, kama ile timu angekuwa anaisimamia mzee Said Salim Awadh Bakhresa, yeye kama yeye, ingekuwa mbali sana kuliko hiki ambacho tunakiona sasa hivi. Lakini huo ni mjadala wa siku nyingine, sio mjadala wa leo.
So.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.